الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Kwanza kabisa baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea sala na salamu mtume wetu kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sina budi kuwashukuru ndugu zangu bilkhusus Sheikh Al-Fadil, ndugu yangu kipenzi changu Sheikh Muhammad Nasir Mujahid, pamoja na safu yake ya uongozi katika maahadi hii, maahad ya Umar ibn Khattab الصحابي الجليل رضي الله تعالى عنه. Kadhalika ndugu yetu Faisal ibn Badr Salih ibn Badr Muhammad An-Nahdi Al-Muhammadi Al-Hadrami, pamoja na jamaa zake na ndugu zake, kwa kutupa fursa hii ya kwamba mimi nizungumze na nyinyi alhadhirun katika munasaba wa tukio hili. Nawaambia jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan wa ahsana Allahu ilaikum. Niliambiwa dakika 10, Sheikh Mujahid akaongeza 15. Nadhani ana hikma katika hili ambayo mimi bado sijaifahamu, lakini tunafuata maamrisho sisi. Kwa tutakuwa watiifu katika kufuata hili maadamu hatukhalifu sheria. Mimi sina maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu suala la nikah si geni kwetu, ni suala kila mara linajikariri na litaendelea kujikariri hata yati ya amrullah. Kwa ni jambo lipo kwa sababu liko katika utaratibu wa dini yetu na sheria ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitu kikubwa ambacho naweza kukizungumzia ni huu utaratibu wa sisi kuozeshana kwa kufuata misingi na mila za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ni jambo kubwa sana na si jambo dogo, kwa sababu katika mambo ambayo wasiokuwa Waislamu wanayafanyia kampeni na bidii ya kuyafuta mambo haya kwenye Uislamu, katika mambo makubwa yanayopigwa vita ni ndoa. Jambo la ndoa huwa linawekewa vipingamizi vingi sana ili lisibaki kuwa la Kiislamu, liwe kwa mujibu wa mila nyingine isiyokuwa mila ya Uislamu. Kwa hiyo lifanane zaidi na mila za kikafiri, ima mila za kienyeji, za makabila au za dini nyingine.
lakini lisibaki kuwa kwenye utaratibu wa Uislamu. Ndio pale ukaona kuna sheria nyingi zinazowekwa duniani na mambo mengi yanayoingizwa na watu katika jambo la ndoa. Sasa sisi Waislamu tusipozinduka, tusipotanabahi, tukarudi katika yale aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye jambo hili na mengineyo, basi pengine sheria hii ikapotea. Kwenye nchi nyingine huko watu hawaoani, watu wanaishi vimada, wakazaana, wakazaa watoto, lakini nje ya utaratibu wa Uislamu, na pengine wakajinasibu na Uislamu. Na kama ni ndoa, basi ndoa zao zikawa hazichungi mipaka. Mwanamke wa Kiislamu akaolewa na kafiri, Mkristo, Myahudi, ambao sio utaratibu wa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au ndoa ya Kiislamu lakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho yanayofanywa si ya Kiislamu, ni mambo ya kumbughudhi na kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yanafanyika haya kwa lengo la kututoa katika usawa, kwa sababu juhudi kubwa wanaoifanya wasiokuwa Waislamu makufar ni ile anayosema Allah Jalla wa Ala katika kitabu chake, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Huwa wanatamani laiti na nyinyi mngekufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa sawa. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, kwamba wengine wasiokuwa sisi wanatutamania, wanapigania kwamba na sisi tuwe kama wao. Sasa sisi tusipojitambua katika hili, tukabaki kwenye hili tulioachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusipokuwa wahafidhina wa jambo letu, basi ni kweli tutakuwa kama walivyo wao, na pengine tukakufuru kama walivyokufuru wao, waliyadhu billah. Hivyo naona kwamba kuna umuhimu wa jamii ya Kiislamu kukumbushwa juu ya hili, na hasa wale wanaofanya vizuri watiwe moyo, waungwe mkono, washajiishwe, wapongezwe, waambiwe kwamba mlilofanya ni jambo la kheri la sawa, endeleeni. Na wengine waendelee na utaratibu huo, na wale wanaofanya kinyume na hivyo wakemewe. Kwa ndoa zetu sisi tuzidumishe kwenye utaratibu wa Kiislamu. Tumeozeshana au tunaozeshana kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, basi iwe hivyo kutoka mwanzo mpaka mwisho kwenye maisha yetu. Tukikiuka katika hili, basi tusitarajie matokeo mazuri, kwa sababu tushavunja utaratibu tangu mwanzo. Kwa Sheikh Faisal, kwa upande wako na familia yako, kadhalika kwa upande wa familia ndugu yetu Muhammad Abdul Hakim Ba Abdu, kwa hili mlilofanya na utaratibu mliofanya, Allah awatilie baraka katika hili na awatilie baraka katika kwa vijana wenu na wa vijana wa Kiislamu wote ambao wazazi wao na jamaa zao wameidumisha mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaozeshana juu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia an-nikahu sunnati, kuoa au kuoana katika Uislamu ndiyo sunna yangu, ni mafundisho yangu mimi. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kwa hiyo kama ikiwa ni katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa maelekezo na Allah Jalla wa Ala namna gani ya kuziendea hizi ndoa zetu. Kwa mimi nasaha zangu kwenye nukta hii, tudumisheni utaratibu wa dini yetu, tusiingize mambo yasiyokuwemo. Leo kuna watu wanafanya unajimu, wakapiga ramli, wanaita manazil, kwamba ndoa ifanyike saa ngapi, itakuwaje, je, taimu hii yafaa au haifai. Wakaangalia nyota, nyota ya mume na nyota ya mke. Ile ni sihr. Man iktabasa ilman min an-nujum iktabasa shu'ban min as-sihr zada ma zad. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama qal, yoyote atakayechota sehemu ya elimu ya nyota, huyo amejichotea sehemu katika uchawi, atazidi kuwa mchawi pale atakapozidi kujifundisha au kuchukua hiyo elimu ya nyota. Sasa watu hupigwa ramli kwamba wakati wa ufai bwana, wakati mzuri basi wakati fulani. Mwanamke nyota yake kali sana, itabidi sasa tuiteremshe hii, wewe usipewe jina hili, yule apewe jina hili. Wanafanya uchawi, na uchawi ni kufuru. Kwa hiyo wako wanaofanya hivyo, wako wanaoingiza mambo mengi ya munkarati katika ndoa za Kiislamu, na haya hayahitaji kutolewa ushahidi, kwa sababu huko mitaani mnayashuhudia mambo mabaya kabisa ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu Uislamu ushatuwekea mafunzo ya ndoa, ikatuwekea utaratibu, miongoni mwa mafunzo yake tunatakiwa tuzidumishe hizi ndoa, isiwe ni mahali pa mchezo. Leo waoa, kesho waacha, bila sababu za msingi, hata kwa mambo yanayovumilika na mambo yanayozungumzika. Ikawa umeoa leo, kesho umeacha, kesho oa tena. Uislamu hautaki utaratibu huo. Tunatakiwa tukae na wake zetu kwa wema. Kwa hiyo kijana wetu tutakwambia wazi kwamba walillahi alhamdu, umeingia katika jambo kubwa hili, jambo la kheri. Allah akubarik, akufungulie milango ya kheri kwa kuingilia jambo hili, akutilie baraka katika ahli zako na maisha yako na shughuli zako, akupe kizazi chenye kheri. Lakini ujue kwamba ndoa, maisha ya ndoa ni maisha nayo pia vile vile kama maisha mengine. Haina maana ukiingia kwenye ndoa ndio umeingia katika aljanna. Ndoa ni maisha kama maisha mengine ya kilimwengu. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi pengine utakutana nazo na nyingine hukuzitarajia. Watakiwa uwe na moyo wa subra, uwe na uvumilivu. Chukua ile kawama yako sasa, wewe ni rajul, wewe ni mwanamme. Sasa ule wanaume wako udhihiri pale katika kuyatatua matatizo ya familia yako. Isimamie familia yako vizuri kwa hikma na busara, lakini Allah subhanahu wa ta'ala awe mbele yako. Ukiona upungufu umejitokeza kwako au kwa mke wako, basi wewe mkimbilie kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, na umuombe na umuombee mke wako, Allah amtengeneze. Juhudi zote za kibinadamu zinaweza kufanyika zisifae, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye aweza kila kitu. Kwa hiyo wewe jiegemeze upande wake kwanza, lakini pia na wewe uwe na mwelekeo mzuri wa tabia njema. Waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ishini nao kwa wema, wanaoambiwa ni wanaume hapa. Hawa wanawake ishini nao kwa wema, tangamane nao kwa uzuri. Huenda mkachukia kwao kitu, kuna jambo fulani na tabia fulani hujaipenda kwake, ukawa hufurahiki na tabia ile. Ule ndio wanauke wake na ule ndio udhaifu wake. Sasa waweza ukaichukia ile tabia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, angalia khairi nyingine, Huenda Allah akakuwekea ndani yake kheri nyingi. Kwa hiyo hilo usije ukalisahau, na hakuna mwanamke atakayekuwa kamili katika ulimwengu huu kama vile ambavyo hakuna mwanamume kamili. Tujitahidi kupunguza yale madhaifu yetu kwa kuongozana, kunasihiana, kuonyesha ile insania na ukhuwa na mapenzi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na razana, yani akili kubwa baada ya kuingia katika ndoa, katika kuiongoza familia yako. Na mtu shujaa, mtu bora katika mizani ya sheria ya Kiislamu ni yule anayefanikiwa kuisimamia vizuri familia yake akawa bora kwa mkewe. Na hivi ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mtu bora kwenu ni yule aliye bora kwa familia yake, kwa mke wake. Aliye bora zaidi kwenu ni yule mtu bora kwa familia yake, na mimi mtume wenu ni mbora kwa watu wangu. Kwa hiyo tunatakiwa twende katika hali hiyo, tuishi hivyo. Likitokea jambo liko nje ya uwezo wako, jambo kubwa katika familia, na Allah waepushe jambo hilo au majanga hayo na mabalaa hayo, basi wazee kwenye familia yako na wazee kwenye familia ya mke wako wapo, laweza kuzungumzwa jambo hilo likazungumzika. Qur'ani imeshatoa muongozo katika hili, wa in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Wazee hawa na watu hawa pande hizi mbili wakitaka islahi, kutengeneza, basi Allah atawafikisha baina yao. Watu wakiishi kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoa, na jambo likianza kwa utaratibu huo na wakaendelea hivyo, wanakuwa watu hawa wanaishi kwenye kheri na furaha kuliko watu wengine wote. Kwa hiyo jilazimishe na hilo. Lakini pia jambo la mwisho, zimebaki dakika 3, namalizia jambo la mwisho la kulizingatia. Tayari familia ya ndugu yetu Muhammad bin Abdul Hakim Ba Abdu na familia ya ndugu yetu Faisal ibn Badr Saleh ibn Badr Muhammad An-Nahdi ishaungana. Kama mliungana kwa upande mwingine, sasa kuna kiunganishi kingine kimekuja kupitia kwako muoaji leo. Tayari Faisal huyu amekuwa ni mzee wako, ni ammi yako, mama wa binti wa mke wako tayari yule ni mahrim yako, waweza kuingia kwake kwa wakati wowote. Tayari pashaingia pale musahara. Allah akijalia dhuria baina yenu, Allah ajalie hivyo na atie baraka, ina maana tayari pande mbili zishaungana. Watoto wale huku wana maami, wana mashangazi zao, na huku wana makhalati zao na akhawali zao, nyanya zao, bibi zao na babu zao. Khalas, jambo lishaungana, familia imekuwa moja. Na Uislamu wataka hivi kuyaunganisha mambo na kuziunganisha familia. Zikiungana, ule udugu unazidi kupata nguvu, udugu wa imani. Watakiwa muusimamie huo. Sura ishabadilika, mmekuwa ndugu na mmekuwa karibu zaidi. Kwa hiyo alhamdulillah, tumuomba Allah jalla wa ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yubarika fikuma wa alaykuma wa lakuma wa an yajma'a bainakuma fi khairin. Fanasalu Allah ta'ala an yuwaffiqa li jami'i shabab almuslimin wa shuyukhihim wa du'atihim wa muallimihim ala hadha alkhair alazim.